Kila mtu apate. Bro, ndio walai, kila mtu apate. Kila mtu ako na maunenge hapa saa hii. But naendea zingine.
Bro, umeamuaje?
Mimi naitwa Haron.
Eh, jina nani?
Aro natoka wapi?
Haron, mimi natoka Kariobangi na tuko na rafiki yangu hapa tunafanya naye kazi.
Roho safi, roho safi, roho safi. Kula kula. Watu washibe, watu washibe.
Sasa tuliamua leo at least wasee wapate kitu ya kukunywa na kitu ya kula.
Roho safi, roho safi, watu washibe.
Kuna mandazi, kuna juice na hatujasponsiwa na mtu, ni sisi wenyewe tumejitolea.
Watu washibe, watu washibe. Roho safi. Roho safi.
Oh, shukran.
Majuisi ni sisi tumebai sisi wenyewe,
Roho safi, roho safi. Chukua, chukua, chukua.
So
Chukua ndio hii.
sisi tumebai.
wewe ufanya catering ama?
Mimi ni chef pale Al-Yusra, mimi nafanya Al-Yusra, mimi ni wa Al-Yusra na sijatumwa na Al-Yusra. Mimi ni kazi, mimi leo hatujafungua, tumeamua at least majenzi, mavijana, hata karao, media yote, mwenye ako na kiu apate kakitu at least. Yeah.
So mtu akitaka kukupata aswa anaweza kupata wapi?
Sijasponsiwa na mtu. Mtu anataka kunipata swa. TikTok naitwa Mfalme, Facebook naitwa King Gael. Na kunipata sana sana ni pale Al-Yusra, mimi ni chef hapo.
Na message yako kwa Gen Z.
Message yangu kwa Gen Z ni tuwe na maandamano ya amani, tusivuruge, tusibomole mtu kitu yake na tusiibie wenzetu, tusiibiane. Juu kama huko chini saizi OTC huko chini ukienda hata mimi siwezi fika kwa sahii, na ndio stage yangu sahii kuna wizi. Mimi ningeomba tu tukuwe na maandamano ya amani kabisa, tupendane, tusichukie mtu. Pia karao ni vile tu hawana chance ya kuingia maandamano, lakini wangeingia, shida ni uniform.
Nimekuchochea ukachukua hii hatua?
Kitu imenichochea ni last maandamano ile ya last, mimi nilikuwa mimi mwenyewe, lakini ile thirst nilikuwa nayo kufikia jioni imefanya tu nione manze, at least kama hata kama ni hii 200 yangu hii inaweza nisaidia kila mtu apate kitu ya kunywa, ni poa.
Na pesa ngapi umetumia ku
Kuongea na saizi mimi pesa nimetumia, sema nimetumia 2500. You see peke yake tumeanzia huko chini kugawa tukikuja. Nikiwa na rafiki yangu pia ametumia zake snacks na nini. Mimi nimetumia 2500 tu buy quencher kudilute na maji kiasi, kila mtu apate at least.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Haron Nandwa, Chef Al-Yusra.
Haruna. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Message yako kwa Ruto.
Message yangu Al-Yusra kwa Ruto, Ruto tafadhali sikiza ground.
Kwa Ruto.
Sawa. Sikiza ground, sikiza vijana. Akiingia hapo hivi alituambia yeye ni hustler. But saizi after kuingia hapo sisi hustler, sijui ametuona aje, ametufinya, amefinya hustler kuliko wale matajiri. Alikuwa anasema hii nchi si ya matajiri, ni ya kila mtu. Sasa matajiri wako vizuri, sisi hustler ametufinya. Atusikize tu, atuhurumie, hatufai kuuawa pia. Sisi ni wananchi, tukue free kila mtu. Unaweza enda mahali popote. Atu invite hata State House tutaenda. Atuongeleshe. Aache kutuua.
Kabisa.
Asante.
Philip. Mtu kwa majina?
Naitwa Msafi pale TikTok. Yeah, as you can see now tuko kwa street just to helping our people, our fellow Kenyans manze. Tunaona watu wanakufa na njaa, watu wanakuja kwa ground pia wajakula anything. Alafu kitu tunapata unakula tear gas, unakula rubber bullet na vitu zingine manze zenye hazifai. So we are here peacefully. Si ni machefu as you can see the way tunafanya pale CBD hapa Lusira. So tuko hapa peacefully, hatuna furugu yoyote na mse, lakini for our president Samuel William Ruto, watu wako njaa, that's why tumetoka wallahi, watu wako njaa, so don't take, usichukua advantage kwa wasee wengine ati oh sijui nini nini, hapana.
Tunafanya
See, we are out because people are very angry, hawana kitu yoyote and watu wamechoka na uongozi mbaya yenye iko chini yako. Hatusemi wewe ni mbaya, but kuna wale watu wako ndani yako, they're not good one.
wanamwharibu advisors,
So mi ningekuadvise change those advisors wako by the way. Ukiingia kwa kitu ulisemaje, unakuja kutusaidia mahustlers.
mahasla.
For now hustlers wanasuffer hata kuliko mtu yoyote hii nchi.
Kusema kweli, Gachagua
Watu wamekumbuka, wame flashback hizo enzi. Sahii Kenya ya kitambo si ya Kenya sasa hizi. Kenya ya kitambo kulikuwa na njaa, lakini hakukuwa na njaa design venye imefika sasa. Saa hizi hii njaa ni ya kuua, si ile njaa ya Manze, hata tumeshindwa tukimbia wapi, tukimbia wapi?
akufa.
Ukiangalia tuseme ukimbia nyumbani kule wanakutegemea, umetoka huko kuja kutafuta. Umefika huku unafinywa, unafinywa design yenye hata huwezi explain. Sasa hata watu tunatoka liwe liwalo juu, hatuna mbele wala nyuma. Ukisema ukae kwa nyumba utakula nini? Ukisema utoke upiganie haki yako bado ni shida.
Unauliwa.
Bado ni shida. Sasa tunashindwa manze. Familia pale wanatungoja. Mimi naambia mama, mimi nimetoka walai, mimi ndo tegemeo na nimetoka. Na nimetoka juu napigania nchi yangu, napigania na wale watu wapendwa wangu bado. Ningepata chance ya kufikia Samuel William Ruto.
William Ruto tungemuongelesha.
Walai, walai ungesikia sauti ya Kenya. Ni ile tu msee hawezi pata chance yote.
Huwezi fika huko. Na tungeomba atuite.
Ni ile tu msee, si tunapika kelele kwa ground lakini haifiki huko. Ingekuwa inafika huyu msee angetua anaangalia watu wote manze. Saizi ni risasi zinalia, tuko Nairobi, tunakimbia kimbia town kama mamwenda manze. Na hii inji ni yetu, si ndo tunaijenga, si ndo tunafanya ikuwe inji. Hakuna msee, bila sisi viongozi hawezi kuwa, viongozi utaongoza nani? So we are here manze for peacefully.
Demonstrate.
Tunaomba tu manze, tuwekee security, msituwekee wale wenye wanatumaliza ama wale wenye wanafanya. Thank you so much. Mimi naitwa Msafi pale TikTok manze. Thank you so much kwa wale wase wote wamejitokeza kupigania nchi yetu. Thank you so much manze. Thank you.
Sasa asanteni.
Thank you so much guys. As you can see, people are crying, people are very angry. Hii ni juice. Hii ni juice manze tumefanya kudilute. At least wase kadhaa wapate ka kitu.
Ni kwencha. List.
Wakiandamana katika maandamano ya peace wapate ka kitu wakunywe. Sisi tunajitolea. Jitolea tu roho safi tu. Tunaona venye mambo inaenda huku nje. That's why tumejitolea. Si kwa ubaya. Mkituona tunafanya mbaya, wallahi mkituona tunafanya mbaya, hata mbinguni saizi
Tusisamehewe kama tunakosea.
Kenya saizi mbinguni hata imepewa tu inji yao. Kenya ina mbinguni Kenya ina nafasi. Kwa wale viongozi wallahi hamna nafasi. Wale viongozi ni tamu bro, enjoy.
Safi. Sisi tunasema hapa Sakaja manze tusikize. Pata Sakaja aite vijana wallahi. Sakaja tuite. Sisi tutaongea na wewe.
Bro.